Though God might seem at times to withdraw himself from you and I, at the end of the day atakwambia, ewe unaonekana tasa kimaombi, Roho wa Bwana akiingia ndani yako utaomba. Wewe ambaye hujashuhudia mtu, Roho akiingia ndani yako utashuhudia vile ambaye haujawahi kushuhudia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Though God might seem at times to withdraw, he would return in mercy. Though the church was in sorrow, oppression, she could advance to a greater honor. And ndio nasikia tunakuanga kwa sababu ya kutosoma maandiko, tunatembea, ai, sasa unajua mheshimiwa anakuja, unajua mheshimiwa anakuja. Au ile vitu tunaita 8 parts of speech, sehemu 8 za usemi, noun, pronoun, adjective. Kwani sasa mheshimiwa ni nani? Wanao nipenda ninawaheshimu. So sisi ni waheshimiwa in a way. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ni mheshimiwa, maana kama utendi ile watu wanatenda, unaheshimika kwa ile tabia nzuri uko nayo, unaheshimika kwa vile unavyosaidia watu. Excuse me. That knowledge, righteousness, peace would flourish and prevail. That the church will be secure from our enemies. Jina la Bwana libarikiwe sana. Notice this. The increase of the church by the conversion, kama vile tumeona wao watu tunawaita Wayahudi, na sisi kama Gentile, inatangaza ni kwamba kupanuka, enlargement ya kanisa hii ni kitu ambacho ilikumbatiwa yapata miaka mingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, nataka niwasihi kwa rehema za Mungu, jinsi ujumbe huu ulivyo, jinsi theme hii ilivyo, ni maombi yangu ukapate kujua ni lazima kupanuka kwako kimaombi, hautahitaji nguvu kutoka kwa mtu yeyote. Mchango wangu na mchango wa bishop ni wa muhimu sana, lakini unahitaji hata wewe you do your part. Bishop anikielekeza kwa njia nzuri, na I am not abiding in that way. Ana swali la kujibu, mimi niko na swali la kujibu. Jumapili tukiwa pale Voi tulifundishana, we must not substitute prayer with stupidity. What am I saying? Unakuja kwangu unaniambia Pastor Musyoka niombee. Unaniambia Bishop Jardine niombee. Unaambia Reverend Machogu niombee. Unaambia Bishop Mpanga niombee. Ninasafiri Nairobi. But you are driving careless. You cannot reach Nairobi. It is substituting prayers with stupidity. Unakuja unaniambia Pastor Musyoka niombee ili ndoa yangu isimame, na you are not faithful to your husband, to your wife. That is substituting prayer with stupidity. Mtoto naambia niombee, nataka kupita mtihani, na wewe hausomi. We should change that mentality. Ni lazima tukue na tuelewe Mungu anaposema ninakuwazia mambo mema, that is what he means. Period, settled. Mungu anaposema ninawazia mambo mema, period, settled. Haijalishi shetani anakuwazia nini, as long as Mungu amesema ninajua yale ninayowazia ninyi, wala si mambo mabaya, ni mazuri ya kuwapa mwisho wenye tumaini. Full stop. Shetani apange njama za kukoroga, aje na wajukuu wake, aje na wale malaika wote walioanguka, hata ule malaika mkubwa aliyenyoosha mkia wake na akavuruta two-thirds kwa malaika, hata waje wote kinyume chako hawatafua dafu. Kwa sababu the mouth of the Lord has spoken. Kuna hatari ya Pastor Musyoka kusema na kuna tofauti, the mouth of the Lord has spoken.
Amen.
Yesu hakushtuliwa na wanafunzi wake, na shetani vile alimshtaki. Shetani ana upumbavu wa kipekee, shetani ana ujinga wa kipekee, maana anatumia mapepo. Wanaenda Yesu, hawa wanafunzi wako, nileta huyu kijana wangu wamwombe, lakini hali ni ile ile. Yesu hakushtuliwa na ile, akasema mletee kipapa kikakaja. Na bila sema shetani alipompumbavu akiwa ndani yule kijana alimwangusha na akatoa fofu na Yesu Kristo na hilo. The word from Jesus, toka ndani yake wala usiwahi. Full stop. Biblia inasema alipokea uponyaji wake. Time is coming ambayo hii mambo ya maombi mengi tutaachana nayo. Stand up and declare a thing and it shall come to pass. That is where God is taking. Kukaa unasema Mungu wa mbinguni nisaidie, nibariki kifedha, nibariki kimali, niongoze Bwana. That is coming to an end. Lord, I need money. Money will be there.
Amen.
Moyo wako vile unapopokea jambo hilo, hakika ina. Nashukuru Mungu kwa ujumbe wako. Tunahitaji mabati na sisi tunaelewa mabati, vyuma vya kutengeneza mabati. Hakika hii ni akili ya Mungu. So mabati mahali popote palipo, we call them.
Amen.
Na inaingia. Yetu ni kukaa kali hapa na kumchezea Bwana na kumrukia Bwana kwa yale yote ambayo tumeona. Mungu wetu huwa hana mijadala wakati inapofika kukubariki, wakati inapofika kukutetea. Hebu kumbuka Zaburi 18. Daudi anasema, mimi Daudi, minyororo ya mauti imenizunguka na wale wanaonichukua basi kwa sababu wamekuwa ni wengi kuliko hesabu ya nywele zangu. Mungu wangu, nifanye nini? Biblia yako inasema Daudi, Mungu akauliza Daudi, unataka nije vipi? Huyo ni Mungu, unataka nije vipi for your rescue? Biblia yako inasema ndipo Mungu akainamisha mbingu, akapiga chafya, moto ukakopa, kukawa na shida, lightning ikakuja, radi ikapiga. Mungu akaenda mahali Daudi alikuwa in that problem, akamnyanyua mwenyewe na akamweka pale mahala ambapo palipo na mwamba. Mungu for the first time anainamisha mbingu, coming for the rescue. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Katika conference hii ni maombi yangu upanuke kimaombi. Katika conference hii vijana mlikuwa hapa, mhubiri amesema, yani kama ni somo ambaye haikusikii, shetani asiingize chuki ndani yako ya kuchukia mwalimu. Ambia shetani, shetani ana masikio na usikia, na kama angekuwa anasikia, ukiombea mkono unaombea toka kwa jina la Yesu, na anatoka. Watumishi wa Mungu, conference hii tukisema Jumapili ni hapa, katika akili yako kukazalike jambo jipya, katika moyo wako kukazalike jambo jipya, miguu yako ikawe na wepesi wa kusema, Mungu wangu, neno lako lasema enendeni kote ulimwenguni. Yaani itakuwa kuwaje wewe ukae na udini, tarumbeta ikipigwa uingie mbinguni. Watu wakipeana ile kazi, unaanza kuimba wimbo wako mbele ya Mungu. Nitasimama mbele yako, sina kitu cha kumpa, bila hata na tunda moja, je nitakuwa. We don't need that. Ni lazima tupanuke kimaombi na ni lazima tuombe. Yesu alisema ombeni msije mkaingia majaribuni. Usicheze na mtu anakupatia mtihani tena anaulike. Ombeni msiingie majaribuni. Yaani huyu Yesu anaweza kuwa ni mama wa aina gani? Anakwambia sababu ya kuomba ni kwa sababu jaribu hili usipoomba utaingia hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika conference hii maombi yangu ni kwamba ukapanuke kimawazo, ukapanuke kiakili, ukapanuke katika imani, ukapanuke. Unajua tumefundishwa sana, faith ni kuwa na uhakika na mambo isiyoonekana. We should go beyond that. Tufundishe kitu kingine inaitwa crucible faith. Hiyo ni nyungu inapika chuma, chuma inapikwa mpaka inaiva na inakubali kuingia katika line na inatoka ikiwa twisted bar ya kutengeneza nyumba za ghorofa. Hiyo inaitwa crucible faith. Unaingia ndani ya Mungu, inakupika mpaka unaiva. Umewahi kujiuliza ni kwa nini watu wengine wameokoka na paka akituliza mabati yako usingizi unapotea for one week, huwezi lala. Hai, mchungaji Bishop uniombee, paka alipita hapa lakini usingizi ule. Utaamaje usingizi? Mungu mwenyewe anasema, yaani Mungu ana uwezo, he has that capacity to give you a sleep equal to a small baby.
Sound sleep.
Paka anapita, mkojo unapita. Wacha.
Unahamia kwa jirani. Ukikaa kama vile dukani kama Mombasa, unaona panya mweupe kabisa kama hii karatasi, na ako na sikio moja na kuangalia hapo. Huu ni uoga uliye. Unatakiwa uangalie shetani, shetani ni wewe. Shaka la baba bokataya lika masakayana. Anapotea. Siku hiyo ukiwa Mombasa, ati panya anakuja. Unachukua rungu unapiga, unapiga hewa. Na panya anatembea. Unagonga simiti yako hata tiles zinapasuka. Roho bana naona unafanya ujinga. There is a name above all names. Nimekugundua shetani. Wewe panya, toka, kauka kwa jina la Yesu. Hiyo mambo yanaisha. Urudie ule ufahamu wako. Na vile nilikuwa nimechukua rungu natandika. Taka kama mtu mwingine alienda akalala sitting room pale kitchen kwake, asikia nyumba no. Waizi wa mingi. Akaingia katika chumba chake, akachukua bunduki akapoko. Kuja kuangalia ni komba mwiko. Ni komba mwiko. Watumishi wa Mungu, katika ulimwengu huu unahitaji kupanuka. Shetani akitokea na knowledge hii, mwambie ile knowledge iko hapa ni knowledge ya kimbingu. Shetani akitokea na ujanja huu, umwambie ile wisdom uko nayo hakika ni kwa sababu ya kumcha Mungu. Mpe Bwana Yesu makofi tena. Ongeza afya ndani ya makofi yao. Ongeza afya ndani ya makofi yao. Unajua Isaia anasema shetani ni duni ya sikitu. Tafsiri nyingine inasema God is not aware whether the devil lives. Wale ambao tuko shuleni kuna vitu nakutana navyo tukakuja kupenda elimu. Kumbe ukikosana na mtu unabeba, ngoja vile umefanya, ngoja niambie mzee wa Lugongo. Mzee wa Lugongo akishindwa, wacha niende kwa chief. Chief akishindwa, nipe barua niende kotini. Kumbe we can take some things to heaven court. Tunapeka koti ya mbinguni. Mungu anaketi na malaika wanaketi na kesi inaamuliwa, kesi inaamuliwa, inatupwa, na ikitupwa shetani imetupwa. Kwa sababu gani? Ule jamaa alikuwa amekosa na fulani, lakini hapa screen ya mbinguni inasema huyu jamaa ametubu, ameungama dhambi zake na amesamehewa. Anauma kidole. Maana huyu ni mshtaki wetu 24 good hours. Lakini tunapojua the right court where to take our cases. Biblia inasema leteni hoja zenu, leteni sababu zenu zote kamili ili mkapate haki yenu. Hakuna kitu kizuri kama kupeleka mtu awaye yoyote anayekusumbua, awe ni mganga, tumia ujasiri kama mtumishi hapa. Mambo ni mawili, lakini si ile ya president. Si wewe umekuja kuniroga, si wewe unaonyesha watoto wangu warudi, yani wakae mazuzu mazuzu. Hakika haya mambo yote mimi mwenyewe Pastor Musyoka, Pastor fulani wewe, ninayakamata na si ati niko na haja naye. Si mnajua mahali umetoka, ninarudisha kule ilipotoka. It could be a surprise. Aidha huyu mtu aokoke na aseme, hapa tukicheza nyumba ya Bishop Ponga, nyumba ya mtumishi Paul, nyumba ya Prophet Mutua, nyumba ya Reverend Daniel, muwe mnaionanga hiyo nyumba kwa paa. Maana mkikaribia ile nyumba, mkikaribia ule baba, yule mama, lile kanisa, kutakuwa na hatari. Shetani huwa anasikia na anakuelewa kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na kitu kinachomtia wazimu shetani ni kwamba mahali alifukuzwa huko mbinguni, wewe unaenda hapo hapo alikuwa anakaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mahali shetani alikuwa kabla hajapandwa na kiburi kusema sasa mimi nilikuwa sawa na Mungu, yaani shetani anajua hapo sasa ndipo unaenda, na hawezi kukuwa na furaha na wewe. Maana Yesu amesema anatafuta mtu ampepete kama ngano, amrarue rarue na hakikishe hakuna lugha ya Mungu itatoka ndani ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii conference ni maombi yangu ukapanuke kimaombi.
Na ikiwezekana Yesu akakuingize ndani ya hiyo neno lake. Mambo namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Hakika mwambie Mungu, I want to be trained of you on how to pray plus fasting, on how to do your will. Yani ambia Mungu, na ukiongea na Mungu uongee na yeye, maana Mungu anasema mimi Mungu niko na tabia ya kunena na mtu wa kiume na wa kike square on face, kama vile mtu anavyozungumza rafiki yake. Mungu ana uwezo, ana tabia ya kuzungumza nasi na mimi na wewe na wewe square on face, na Mungu anataka asikilize unasema nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiogope. Vipo vitu vingine vya kuaibisha mtu, lakini ujumbe huu simu yake mstari wa 4 anasema usiogope, maana kama kuna aibu iliyopangwa haitapata nafasi ndani yako. Kama kuna dharau iliyokuwa ndani yako haitafua dafu. Kama kuna mtu aliyesema jambo baya hataweza kufaulu. Usiogope, usifadhaike. Aibu itakuwa mbali na wewe, kutayari kutakuwa mbali na wewe, maana kinywa cha Bwana kimenena.
Amina.
Kinywa cha Bwana kimenena.
Amina.
Kinywa cha Bwana kimenena. Nasema kinywa cha Bwana kimenena. Nasema kinywa cha Bwana kimenena. Kinywa cha Bwana kilinena. Kinywa cha Bwana kinanena. Na kinywa cha Bwana kitanena. Mpe mwana kondoo wa Mungu makofi. Watumishi wa Mungu, nyakati tunaishi, tusiingie katika sura ya ulimwengu na kusema tunaishi nyakati za hatari. It's true, tunaishi nyakati za hatari, lakini wewe na wewe na wewe na mimi, there is a way out.
Amen.
Shida ni nyakati za hatari, lakini iwe there is no way out. Tunaishi nyakati za hatari, lakini there is a way out. Mambo inakuwa mengi, magonjwa, maradhi, uchumi umeharibika, lakini neno hili linasema namna gani? The faith, wenye haki wangu wataishi kwa imani. Kama wewe ni mwenye haki wa Mungu, hautasema huu uchumi, huu uchumi. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Mwenye haki wa Mungu, in the midst of crisis, he will always shine. Giza inashuka na inafinika ulimwengu, watu wanaanguka ovyo ovyo, watu wanarudia dhambi ovyo ovyo. The Bible tells me the thicker the darkness, the brighter the light.
Amen.
Watumishi wa Mungu, hatuko ndani ya Mungu ambaye ni kiwete. Hatuko ndani ya Mungu ambaye alishindwa. Mungu huyo aliongea na bahari, akaambia bahari, hawa wana unaowaona hapa walikuwa Israeli na ni wazaliwa wangu wa kwanza. Ewe bahari, toa njia. Maji ikajikusanya, wana wa Israeli wakavuka katika nchi kavu. Huyu ndiye Mungu tunayemzungumza. Huyu ndiye Mungu anayekwambia panua hema lako, na mahali hema yako ipo, hakikisha zile pegs, zile chuma, you tighten them. Manake hema hii, mili hii ina misukasuko mingi, ina vitu vingi vinaingia ndani ya mwili huu. Unakuta mtu ameokoka leo, kesho anakuambia ninashindwa. Unakuta mtu ameokoka anakuambia nimeshindwa. Hema hili ni lazima kimaombi ikapanuke. Mwili huu ni lazima ukapanuke kimaombi. Akili hii ni lazima ikapanuke kimaombi. Wale tunaofanya hizi dhambi ndogo ndogo inaanzia kwa akili. Na wale watu wanaokaa wanashinda na ulimwengu, kwa mfano, kama uliwahi kuota ndoto ukiwa ndani ya usingizi na ukaota ndoto ukaona umepigwa mpaka umevunjwa mbavu, na hiyo vita au kupigana, ukikutana na mtu atakupiga, na si lazima akupige vita. Utakutana na mtu atakurudishia neno mbaya, utakasirika mpaka uwe hata ujielewi. Mpango wa Mungu ni kwamba ukawe vita vya kiroho unavishinda, ukaone ukipigana shetani katika ulimwengu wa kiroho na unamweka chini, ukaone watu wakitokea na kupigana we, na ukishinda vita katika ulimwengu wa kiroho, in the physical world you emerge a winner.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaishi nyakati ambazo Ambazo kama mhubiri wa kwanza alisema watu wanaishi ndani ya kanisa lakini hawajaokoka, simply because neno la Mungu ambaye ni upanga, neno la Mungu liko hai, halijawafikia. Wanaishi katika kuwa entertained na katika hali hiyo. Nyimbo zinakuja za kila namna, lakini hizi nyimbo zote zinamtukuza Mungu. Nyimbo zote hizo ni nzuri. Hata Rose Muhando anatuimbiaga nyimbo nzuri, tunasikia ni nyimbo zake nzuri. Lakini hapo Rose Muhando akwambia, anaambia Mungu, nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Yaani mtu afe amwage damu yake ya thamani, alafu akubembeleze uingie mbinguni. You need the knowledge of God to understand every song. Jina la Bwana libarikiwe. Hizo ni nyimbo nzuri. Nawezi kuambia mtu ambaye ametoa mwanae, damu imemwagika, amechoma na mguu, ametandikwa mijeledi, anamwambia nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Sasa huyu mtu akufe kwa ajili ya Musyoka, amwage damu yake, alafu niambie Yesu, sasa vile niko hapa unibembeleze niingie mbinguni. Nibembeleze. Nyimbo ni nzuri, lakini having the knowledge of God tutaelewa ni nyimbo gani za mtukuza Mungu na ni nyimbo gani ambaye zina entertain watu. Fikiria mtu kama Mary Atieno, mtu amezaliwa kipofu, hawezi jua hii ni red, hawezi kujua hii ni black, hawezi kuelewa kama Pastor Musyoka amevalia kiatu ya black, hawezi jua, maana ni kipofu natural. Anachukua mic mbele ya watu walio na macho mema. Sasa nimetambua kwamba hakuna Mungu mwingine ila Jehova. Haoni, lakini hayo maneno ananena ni maneno unasikia inasisimua. Watumishi wa Mungu, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Departing from every wickedness, that is we call the knowledge of the Most High God. Shetani asikudunishe hata siku moja. Tuko mwezi wa 8 sasa, tangu mwaka huo uanze, umefunga mara ngapi bila kuambiwa na bishop ufunge? Umeombea watu wangapi bila kuambiwa twende tukaombea fulani? Tangu mwaka huu uanze, from January up to this time, ni mtu gani umekutana naye akakurushia mistari ingine ikaonekana ni mizuri na ni mibaya, lakini wewe ukawa katikati? You never said no, lakini ulinyamaza. Mwaka huu peke yake, hata mwezi huu, maombi yale ulifanya iwe ni ya kufunga, was it personal from the inner you, ama imekuwa ni cooperative prayer ya pamoja? Mhubiri wa kwanza amesema salvation, this is a personal decision. Now you must have a personal walk with God. You must have a personal communication with God. You must communicate with God in your personal life, at personal level. Chochote kikiingia ndani ya mwili huu na mwili wako ambaye it's not in line with God, usisumbuange nabii wetu hapa. Uambie nabii umeonyeshwa nini. Neema yake ni nyingi, anaweza kukuambia. Lakini namwombea Mungu level yake ipande ili hautaweza kumtumia vile unataka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana kitu ambacho unaweza omba, yani unapatia yeye kazi kubwa mno. Wengine tuko mahala hapa, na pengine hata ukikohoa kidogo, kitu akwambia shetani, toka kwa mwili wako. Mtoto akikohoa anambia shetani, toka ndani ya mtoto wangu. Wewe unainua, unaambia Bishop Mponga, niombee kwa mtoto wako. Hata wakati mwingine akikuombea, utumie hata pesa ya soda. Kwa hiyo tunafikiriaga wachungaji wanakula mapepo. Hii ni swali ambayo inanisumbua sana. Bishop wetu ako poa. Bishop niombee, ndoa yangu imeharibika, kumekuwa na mapepo. Bishop saa 9, kwani yeye hataki usingizi?
Ongea.
Baba ninatuma neno, baba natuma neno. Bishop imetendeka, imetendeka. Je, umemtumia soda ya lita 1? Ama umefikiri hawa kazi yao ni kufanya kazi ya Mungu?
Ongea hapo. Ongea hapo.
Unasikia? Kazi za punda tumeachia punda. Na lazima sasa tuambiane upe upe. Huwezi kuwa katika hali hiyo. Yaani Mungu wa bishop unampenda, lakini bishop humpendi. It doesn't work like that. Unapenda Bishop Mponga akuinue kiwango fulani, na unataka Bishop Mponga, lakini sasa Biblia ikasema, yani yule anayekufundisha Wacha awe ni shirika katika vitu vyako. It doesn't work. It doesn't work. Ukweli tunaujua, huo ndio utatuweka huru.
Amen.
Watumishi wa Mungu, katika hii conference, panuka kimaombi.
Amen.
Panuka kiupendo.
Amen.
Panuka kihekima.
Amen.
Panuka kiupendo.
Amen.
Panuka kiutiifu. Panuka katika kumtolea Mungu.
Amen.
Panuka katika kila jambo.
Amen.
Na katika hali hiyo inakuwa ni ngumu. Kando na maji haya imenunuliwa kwa jumla, kuwa na uhakika kutoka January mpaka August. Nimenunulia Bishop wa Bishop Jardine chupa ngapi ya maji? Nimemtumia kilo ngapi ya mchele? Hawezi kosa kula hata kama hutumi. Tangu mwaka huu uanze, naona Bishop bado anajidunga suti moja ya kisasa, na hii kiatu yake inaitwa Tanzania tangulia naje. Mzee, ndugu yako moja iko mahala hapa. Think twice. Think twice. Hallelujah. Huwezi kuambia Bishop Jardine, Bishop uko smart. Hiyo fulana umenunua wapi? Unataka kujua umpe pesa akanunue rangi nyingine, ama unataka ujue ndiye kuwa nini? Panuka katika maeneo haya.
Amen.
Panuka katika kila jambo.
Amen.
Panuka katika hali hiyo.
Amen.
Tulikuwa tusala anasimama hapa anahubiri. Anahubiri sasa, umenibariki. How many times have you prayed for him? Ili akisimama ndani ya madhabahu, kila neno latoka ndani ya kinywa chake liwe ni la baraka. Oh, kwako ni hallelujah, hapo hapo. Umemwombea ama maombi haya analeta kulingana vile amejiombea mwenyewe. The moment unajua vile kushika mboga mikono, the moment unajua vile unashika Bishop Jardine mikono na Reverend, itakuwa ni zaidi wakati wa Musa. Mikono ikiwa juu, maadui wote walikuwa chini.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watumishi wa Mungu, hii iwe ni conference ya kukupanua kimaombi.
Amen.
Hii iwe ni conference. Uende pale kwa nyumba yako, chukua karatasi, uanze kuombea leadership yote ya kanisa hili, kuanzia wale Nairobi ambao hawajui, weka katika orodha. Hakikisha kabla tarumbeta haijapigwa, yale maombi unaombea Bishop Mponga, yale maombi unaombea Bishop Jardine, yale maombi unaombea Reverend wetu, yale maombi unaombea Prophet wetu, yale maombi unaombea kila mmoja anayesimama na kukulisha. Haya maombi ikipelekwa sokoni hainunuliki, maana ni mengi tu, ni mengi tu. Panuka kimaombi, panuka kiupendo, panuka katika kila jambo. Na ni maombi yangu unapofanikiwa kiroho na kifedha ukabarikiwa. Usifikiri kuna ujumbe mwingine, ninakuhitaji kwa miguu yako.